Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Umenoga na familia yako, mke na mtoto wapo kama inavyotakiwa wawe. Yes, huwezi kucheza klabu kubwa kama Simba alafu uwe na mke mpululu mpalala. Stay home bro. Hiyo ni kauli ya afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara wakati ambapo alikuwa amempost beki namba 3 wa klabu ya soka ya Simba Gadiel Michael Kamagi pale ambapo alikuwa amemposti mke wake pamoja na mtoto katika ukurasa wa Instagram, na Haji Sunday Manara akachukua picha ile ile ambayo Gadiel Michael aliweza kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kurudia maneno hayo ambayo ameweza kuiandika hapo chini kwenye ukurasa wake wa Instagram. Caption hiyo ambayo ameiandika Haji Manara imeweza kuzua mjadala kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho Manara ameweza kukiainisha. Ukitizama Gadiel ni mchezaji ambaye alitokea Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita na akaweza kuhamia Simba Sports Club katika msimu huu, lakini pia mara baada ya kuweza kuhamia Simba ilionekana baadhi ya vitu kuweza kubadilika katika maisha ya kawaida tu ya Gadiel Michael, akinunua usafiri gari aina ya Crown aliposaini katika klabu ya soka ya Simba, na baadhi ya vitu vikaonekana kuanza kubadilika katika maisha yake ya soka na maisha yake binafsi kwa ujumla. Kwa hiyo Haji Manara wakati ambapo anaandika caption hiyo ilionekana kutupa dongo katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambao alionekana Gadiel Michael kipindi yuko hakuwa na maisha mazuri kama ambayo yuko nayo sasa hivi ambapo anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ukitizama ndio mlengo wa Haji Manara kuweza kuipigia promo klabu yake ya soka ya Simba kwamba imebadilisha maisha ya Gadiel Michael Kamagi kutokea kwenye jinsi ambavyo alikuwepo na sasa hivi tofauti ambayo inaonekana tangu alivyokuwa Yanga na sasa hivi yuko Simba. Kwa hiyo ukitizama kiuhalisia ndio hicho ambacho alikuwa anamaanisha Manara, na kiuhalisia pia maisha ya Gadiel Michael ameweza kubadilika, japo hawezi kupata nafasi ndani ya Simba ya kucheza kila siku, lakini mwenyewe anasema ana enjoy sana maisha ya kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba na hawezi kujutia kuweza kusainiwa na klabu ya soka ya Simba, kwani anayo furaha ya kutosha, anayo furaha ya kuendelea kuichezea klabu ya soka ya Simba, akitanabaisha kwamba mkataba wake bado upo miaka miwili zaidi, kwa hiyo ataendelea kusalia katika klabu hiyo, na swala la kupata nafasi ni swala la kawaida kwenye kila timu ambayo anaweza kucheza. Kwa hiyo swala la yeye kukaa benchi alimuumizi sana sana, na enjoy yeye maisha ya klabu ya soka ya Simba na jinsi gani ambavyo amekuwa akipokelewa kwa uzuri na anaishi na watu vizuri katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo caption ya Manara ikaja kutilia mkazo hichi ambacho alikisema Gadiel Michael pale ambapo aliweza kuhojiwa kuhusiana na nafasi ndani ya Simba na jinsi gani ambavyo anachukulia kutopata kwake nafasi ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia kupoteza nafasi katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Manara ameweza kuzungumza hicho na inaonekana jinsi gani ambavyo alikuwa akitilia mkazo jinsi ambavyo maisha yamebadilika kwa Gadiel Michael Kamagi tangu atoke Dar es Salaam Young Africans na kutua katika mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nipe mawazo yako sasa kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram akimpost Gadiel Michael Kamagi akiwa pamoja na mke wake pamoja na mtoto na kuweza kusifia jinsi gani ambavyo wanaonekana vizuri na jinsi gani ambavyo wamekuwa wakivutia katika kipindi hichi ambacho Gadiel amehamia Simba. Unahisi Manara alikuwa anamsifia tu Gadiel ama unahisi alikuwa anatupa dongo katika klabu ya soka ya Yanga?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.